Yesu asifiwe. Haijalishi una mifupa mikavu ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kazi, kwa sababu ukikosa kazi ni mifupa mikavu. Ukikosa mtoto ni mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ikikosa kuenda sawa ni mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Ezekiel alikuwa mtumishi wa Mungu, ni mimi naye. Bwana Yesu asifiwe. Nitabiria hiyo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tabiria hiyo maisha, waambie Mungu mimi sitaki hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu mimi sitaki utasa. Nimekaa kwa miaka mingi. Umesikia neno la Mungu tukimwambia kwamba Mungu akampeleka Ezekiel katika ile bonde ya mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Alipopelekwa aliambiwa tabiri. Bwana Yesu asifiwe. Tabiria maisha yako mpendwa. Tabiria maisha yako ndugu. Tabiria maisha yako mama. Tabiria maisha yako, ambia Mungu mimi sitaki hayo maisha. Baba, naomba unibadilishie hayo maisha. Yatabiria hayo maisha katika jina la Yesu. Na utakapochukua hatua ya imani, hayo maisha yataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kule ulikozaliwa kumejaa wachawi. Ukifika mahali pale unatabiria mahali pale, unaambia Mungu hapa patakaa wachawi, hapa patakaa waganga. Natabiria mahali hapa patakaa watumishi wa Mungu, patakaa waombezi, patakaa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tabiria hiyo mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupige makofi kwa hiyo kipindi. Tupige makofi vizuri. Amen, amen, amen. Sitachukua wakati sana wakati huu. Naenda kumkaribisha programa mwenzangu Pastor, naenda kumkaribisha programa mwenzangu Jane. Jane, mtumishi wa Mungu, simama, aende akachukua usukani kwa masaa hii na wakati huu. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Haleluya! Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakika tuamke, Yesu ni Bwana. Tunataka kuchangamuka. Tuamke, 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 tuamke. Waimbaji, waimbaji. Changamuka, kila mtu asimame kwa heshima ya Mungu. Kila mtu asimame, kila mtu asimame. Na nataka kila mtu ambie mwenzake, niachie nafasi kwa dakika 2 tu. Akuachie nafasi. Haleluya! Shangwe, haleluya, shangwe kwa Bwana.
Ongea mbele za Bwana kwa dakika chache. Mshukuru Mungu mahali uko mahali.